Wasanii wengi sana na ni hit song. Mzee wangu, mambo vipi? Tuko vizuri?
Kabisa.
Amani imetawala?
Amani kubwa sana.
Au sio? Umechora ngoma nyingi sana. Kwa ambaye ndo kwanza nakusikia kwa mara ya kwanza kijiweni hapa Fresh Weekend, hebu waelezee G Boy ni nani?
Okay, G Boy ni artist lakini ni mwananchi wa kawaida, ni msanii, ni producer kwa mbali, lakini mwandishi wa mwandishi songwriter wanaita wenyewe. Yeah.
Sasa hivi tunalisikia poa tu.
Yes, kabisa. Noma.
Ni mikono yako yote imehusika pale?
Hapana, naweza nikasema nimefanya asilimia zangu, lakini nilishirikiana na mtu kwenye hii nyimbo Lord Music. Nilikuwa na Lord Music kwenye kuandaa hii nyimbo, niliitwa lakini nikakutana na Lord Music, so tukaweza kufanikisha hichi kitu. Yeah, kwa sikuwa peke yangu.
Ulikuwa na Lord Music.
Lord Music, yeah.
Hebu nipe moment wakati mnaandaa hii track na mpaka imekuja ikakamilika na ikatoka na imeondoka sana sasa hivi.
Sasa nilipigiwa simu na Stukizi akaniambia kuna kazi ya kufanya, lakini hiyo siku aliyonipigia sikuwa niko na sikuweza kufika. Kwa nikategemea nimeikosa kuifanya hii kazi. Lakini cha kushangaza ile siku kulikuwa kuna watu pale nini, yani kuna watu waliposti hiyo kitu wakiwa zile moment studio na nini. Kwa nikategemea hii kazi ishafanyika, nishaikosa, kwa hiyo okay tutatafuta kazi nyingine. Lakini mpaka kesho yake tena nikaendelea kutafutwa kwamba bwana vipi jana nini, kwa nikatoa sababu zangu kwa nini sikufika. Lakini kesho yake nikiwa kwenye usafiri njiani, Stukizi aliniambia kuna beats, kwa hiyo inabidi uje hapa ufanye kitu, kazi ni ya Maua featuring Nandy. Kwa nikiwa njiani ni hiyo poa tu nimeanza kuitafuta bila beat bila nini.
Ah?
Nikiwa kwenye usafiri sina beat sina nini, lakini kwa ninavyomjua Stukizi, Stukizi ni mtu ambaye mimi tunafanya naye kazi nyingi sana. Kwa hiyo nikiwa njiani nikapata hicho kitu poa tu, yani unipende usinipende, poa tu. Kwa hiyo mpaka nafika pale, bahati nzuri kitu cha kushangaza, nafika pale napewa beat, nakutana beat ni the same na kitu mimi nilikuwa nakifanya njiani, wakati ambao hata sijasikia hiyo beat kabisa.
Sure. Hey bwana.
Ilipishana tu hizo key, lakini ukipandisha hiyo key kwa mfano mbona inaimba poa tu, labda mimi nilikuwa naimba poa, naimba poa tu kwenye key nyingine, lakini nilipokuja kwa kwenye key Stukizi akaniambia wewe umefanyaje hii kitu, kwa sababu nimekuta beat afu nimeimba chorus kali kwa pale everybody, yani like yo noma.
Noma.
Kwa hiyo poa tu likaanzia hapo, yani unipende usinipende.
Nipende.
Na bahati nzuri nikamkuta Lord Music. Lord Music, shout out sana kwa Lord Music, ni mtu pia ambaye ukifanya naye kitu ana akili ya kujiongeza, anaenda na time, ana maneno mazuri. Kwa hiyo nilipofika tu nikamwambia Lord, kama uko hapa, hawa wasichana leo wanaenda kupata kitu kikubwa. Kwa hiyo tukakaa nje pale studio, tulifanyia King Music hiyo kitu. Kwa hiyo pale nje tukaweka speaker, tukaanza kutafuta hizo melody nini na nini, kwa mpaka tunaingia studio ilikuwa sio kitu kigumu, ilikuwa ni kitu rahisi sana.
Okay. So ni kwa mara ya kwanza unafanya kazi na Maua Sama? Au ulishafanya naye au ndo ngoma yako ya kwanza kufanya naye?
Ni mara ya kwanza, lakini nyuma niliwahi kumtumia mtu anayefanya kazi na Maua Sama, niliwahi kumtumia nyimbo nikamwambia natamani hizi Maua azisikie. Maua akazipenda sana nyimbo mbili. Ubaya yule mtu alichelewesha kumfikishia Maua, kwa akakuta hizo nyimbo mimi nishauza.
Kumtumia, okay.
Lakini Maua akanipigia, nimependa sana hizi nyimbo, njoo tufanye kazi.
Ah, okay.
Nikamwambia tutafanya kazi nyingine. Kwa hata hii poa tu mimi naletwa, ndio jibu itakiwa tufanye kazi, na tumekutana pia kwenye hii kazi nyingine.
Okay.
Kwa hiyo tulitamani kufanya kazi lakini hatukuweza kufanya, tukaja kufanya hiyo kazi ya poa tu.
Au sio eh?
Yeah.
Bwana huyu anaitwa G Boy, ni msanii lakini pia ni mwandishi mmoja mbaya sana. Na ili poa amehusika humo ndani kama unavyosikia yeye pamoja na Lord Music, au sio? Sasa hapo inakuwaje? Wewe ukishamalizaga kuandika inabidi wakupe chako pale pale au kuna jinsi ambavyo ngoma inavyozidi kwenda pia nawe unaendelea kuingiza pesa?
Sasa yani mimi nafanya kazi kutokana na mtu na wakati. Kwa hiyo ni kila kitu kina maelewano. Kuna watu nafanya nao kazi, malipo yanakuwa after 2 weeks, 1 week, lakini kuna mtu nikiamua mimi ndo mtu natoa hizo hit song. Kwa hiyo naweza nikaamua bwana, hii kazi wewe nilipe, mimi nafanya, kwa sababu mpaka umenitafuta mimi ni professional kufanya hichi kitu. Kwa Hiyo kwa mfano hii kazi mimi nililipwa session studio. Unajua kuna hizi mapato na kuna session studio. Kwa hiyo sisi tunasemaga ni malipo tu ya session studio. Kwa hiyo nililipwa kwanza makubaliano ambayo tulikubaliana and then nikamaliza hiyo kazi kiprofessional kabisa.
Au sio?
Yeah.
Bwana DJ Lisa, hem tuende na ile list yetu ambayo jinsi ilivyo ili tukiwa tunaenda naye hapa mwanetu G Boy.
Yeah.
Hawa anatupa moment ili tujue wakati anazichora. Hapa kuna ngoma ya Nandy, Feeling.
Falling.
Falling.
Yeah.
Okay. Hii pia umechora wewe.
Nimechora na chorus niliimba mimi, lakini haikuwa featuring ile ni mapenzi yamenishika haswa.
Liondoka lile. Bwana mliplay kwanza hata chorus ili watu hao wanatuelewa kile ambacho sisi tunazungumza.
Yeah.
Huu ni mtu mbadi sana unajua G Boy. Hebu lichape hilo Falling.
Thanks so much, my brother.
Oh baby, umenikamata, your eyes on me. Kwa moyo hakuna matata, shaka kambi. Hauna baya, hauna kona, hauna dhambi. Tazame usoni, my one and only. Nime falling kwa penzi lako shatatata. When you call me, sauti yako inanikamata tata. In the morning, nacheza rumba chakata. And you know me, when I'm falling, yeah, yeah, yeah.
Ya mapenzi yamenishika haswa, sando nini navyompenda wewe hapa sasa hivi navimba nikitembea na nata ohe na enjoy mapenzi shata shata watu
Eti oh.
oh. Yeah.
Anaitwa G Boy. Hebu tupe moment wakati unachora mistari ya hii ngoma. Umefanya nini humu ndani? Kila kitu wewe au imekuwaje?
Sasa yani kitu kizuri, mimi napenda sana kitu cha kushirikiana kwenye Waswahili ndio wanasemaga kwenye wengi kuna mengi. Kwa hiyo mimi nataka kumpa kila mtu shout out kwa kila mtu ambaye amehusika kwenye kitu.
Kila mtu unataka kumpa maua yake.
Kuna mdogo wangu anaitwa Avani, sasa hivi nafikiri yuko Kenya, anafanya naye mitikasi yake ya music, ni mkali sana. Kwa hiyo nilipewa hii kazi na Kimambo, na hii ndio kazi ya kwanza mimi naanza kufanya na Nandy. Kwa sikuwa nimewahi kufanya. Kwa Kimambo akaniambia kuna bonge la biti, Nandy anataka nyimbo, kwa hiyo nafikiri wewe ndio unaweza kufanikisha hili swala. Kwa hiyo nikafika, lakini kipindi hicho siku hiyo niliyofika ndio nikakutana na Avani. Avani alikuwa anafanya vitu vyake kwa Kimambo pale, lakini nikamuona ni msanii mkali, nimesikia tu nyimbo zake tatu, nikamwambia wewe jamani mkali sana. Hichi kitu nakifanya leo nahitaji ushirikiano wako. Ushirikiano gani? Mimi ni mtu naandika nyimbo za kuimba, naandika maneno ya kuimba na mistari na kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu akupi vyote. Mimi sina sauti ya kuimba ile kama waimbaji professional. Sasa kinachotokea ni kwamba nikiwa naandika kitu na kiuza, ninatakiwa msanii akija asikie nyimbo ikiwa imekamilika complete. Kwa hiyo inatakiwa sauti iingizwe, kila kitu nini, demo likamilike.
Okay.
Sasa kwenye demo kukamilika, nikiimba na hivyo kwa yangu, kuna sehemu mimi sifiki, lakini na melody na kila kitu.
Haufiki.
Kwa hiyo kama wewe Avani, nikaandika kila kitu and then nikasema Avani, imba hivi, weka melody hii, weka maneno haya. Anaweza kaongezea neno moja, sio mbaya, lakini mimi nimeandika yote, lakini nahitaji mtu ambaye ana sauti nzuri ili akiimba msanii akija akisikia aone okay, hichi kitu ni kikali. Kwa hiyo Avani ameplay part hapo, ameingiza hiyo kitu.
Yeah man.
Nandy alitumiwa, nakumbuka ilikuwa saa 8 usiku, alitumiwa na Kimambo voice tu ambayo karekodiwa kwenye simu.
Ndio.
Na hiyo usiku huo Nandy alikuja pale kwa sababu alijua hii ni ngoma kali sana. Kwa hiyo Nandy alikuja na akaipenda. Ilikuwa tu ni mambo ya kusema okay, tunafanyaje, nyimbo ni kali, ni hii hapa kwenye makubaliano yetu. Hiyo nafikiri ndo kitu kimefanikisha hii nyimbo.
Nice.
Yeah.
Umeandika ngoma nyingi unajua.
Kabisa.
Nyingi sana. Tutaendelea kuziongelea lakini turudi sasa kwa upande wako. Umeandika ngoma nyingi lakini wewe kwa upande wako watu hawajawahi kuona ngoma zako.
Yeah. For sure.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Na watu wanajua kabisa huyu jamaa mbona anaandika afu akiwaandikia wasanii wengine mbona wanaondoka na mangoma yake?
Kabisa.
Kwani za kwake ziko wapi?
Zake ziko wapi? Sawa sawa. Sasa muziki sasa muziki ni biashara. Sasa mimi sidhani kama kuna biashara ambayo haihitaji mtaji. Mimi naimani kila biashara inahitaji mtaji. Kwa mimi ni yule mtu nilikuwepo ni mchezaji, lakini nimeamua kukaa kwa mashabiki kuangalia mchezo, and siku ambayo mimi naingia mchezoni najua Watu wanachezaje, niweke gap, nifanye nini ili na mimi niwe mchezaji mzuri. Kwa hiyo niliamua kusubiri kwa sababu ya kujifunza na kuweka vitu vizuri na kutafuta pia watu. Ina maana hata hawa watu nimefanya nao kazi, kina Nandy, kina Ide, kina Mimi Mars, kina nani, siku hata mimi nafanya kitu changu, maana yake wameshakuwa familia yangu. Kuna urahisi wa support na nini.
Yeah, man.
Unajua vitu vinavyoenda. Kwa hivyo nimesubiri, lakini sasa hivi tuko kwenye right time, nakaribia kufanya kitu changu. Kwa hiyo very soon tunaenda kuachia kitu chetu.
Lini sasa hiyo kitu chetu kinaachiwa?
Sasa hiyo nyimbo sijui ni ubaya sijui ni uzuri. Hiyo nyimbo ilitakiwa itoke hata wiki iliyopita. Tatizo ni moja. Mtu mwenye maamuzi na hiyo nyimbo ni tajiri mmoja mkubwa sana.
Nani huyo?
Tajiri mkubwa sana. Comedian namba 1 duniani, sio Tanzania, ni comedian duniani.
Duniani. Wewe mpa maua yake.
Anaitwa Ndaro. Kwa hiyo sasa
Kwa ngoma hiyo ni wewe umemshirikisha Ndaro au ni Ndaro amekushirikisha wewe?
hiyo itakuwa tunaharibu exclusive tufanye.
Ya kwenu wote. Hiyo ni exclusive.
Tutawaambia Ndaro ameshiriki kitu gani huko. Siwezi kusema kama nimeshirikiana naye kuimba au sijui nini, lakini Ndaro ndo ako na maamuzi na hiyo nyimbo.
Acha bwana.
Na mimi plani yangu ilikuwa hata wiki iliyopita nije hapa niseme Sanya, nimekuletea dude ili hapa. Na ni dude kweli.
Okay.
Tatizo ni moja, mtu ameshikilia hiyo kitu, tajiri anaitwa Ndaro. Kwa hiyo labda tumpate Ndaro, labda anaweza
Hebu wewe si una namba yake, hebu mpigie mimi nibonge naye.
simu yangu Kevin, unayo simu yangu?
Simu yako iko wapi?
Nafikiri simu yangu si imezima. Kevin, unayo namba ya Ndaro hapo?
Ngoja nimpigie basi mimi hapa.
Hapo Ndaro tena, bahati nzuri Ndaro inabidi atoe maamuzi hapa.
Atoe Ndaro anakaaje na vitu vya watu?
Anachelewe, anawachelewesha Watanzania vitu vizuri.
Inakuwaje Ndaro anakaaje na vitu vya watu? Ngoja tumpigie hapa bwana Ndaro. Atapokea Ndaro?
Yeah, inabidi apokee tu leo.
Kwa hiyo ngoma ni ya kwako wewe na Ndaro, au sio?
Hiyo ni exclusive. Lakini hiyo nyimbo imeshikiliwa na nyimbo imeshikiliwa na Ndaro.
Ni exclusive, watu hawataki kujua.
Ndaro ndo hapo.
Bwana Ndaro vipi? Bwana uko live hapa Fresh Weekend hapa.
Now,
Niko hapa na mwanangu hapa anaitwa G Boy. Kwanza unamjua G Boy?
G Boy mtu hatari wewe. Boy mtu hatari, mtu mbaya kabisa.
Anasema bwana kuna ngoma ambayo inatakiwa itoke, wewe ndo umeishikilia. Vipi babu?
Kaongea. Mbona hana haka? Nilimwambia asiongee sehemu.
Baba yamenishinda, nimeamua tu niweke wazi kwa sababu nyimbo sasa haitoki sasa.
Okay. Sasa Sanya, kwa vile umeamua iongee. Sasa iko hivi, hiyo ngoma itatoka, ila kuna vitu fulani naendelea kuvikamilisha kwanza, sababu huyo ni mwanangu, of course, anatengeneza vitu vizuri, anatengeneza vitu strong, na mimi nimejitoa kuipush hiyo kitu mpaka iondoke. Kwa hiyo nikamwambia bana, tuihold kwanza, nimalize mazingira fulani, moment kibao, nikiwa free, tukidili na jambo moja ni jambo moja hilo hilo tu. Kaambia basi fresh. Kwa hiyo sasa hivi niko Iringa na mpango nikirudi next week hiyo dude lazima liende mjini, ndugu yangu.
Wewe unavyoona ni dude ambalo litampeleka mjini kwa ukubwa wa watu kujua kipaji chake cha kuimba zaidi.
Brother, mimi nimesikia nyimbo za wasanii kibao, lakini baada ya kusikia nyimbo yake kwanza mwanzoni hiyo nyimbo aliiandika sawa, akataka niimbe mimi, sio unanielewa, sababu yeye mara nyingi anaandikaga nyimbo wasanii kibao na wapo wanaimba tu.
Yeah.
Akaandika nyimbo kwa mimi niimbe, akaniambia sababu hii nyimbo imekaa kimieusho, kikomedi fulani, iko funny, ki TikTok nini. Nikamwambia, akanipa nyimbo nikaisikiliza, nilipoisikiliza nikamwambia Jibo, isikia kitu kimoja. Hii nyimbo mimi na appreciate sana kitu ambacho anakifanya mtu mwenye kipaji. Kwa nini watu wasitambue kipaji chako wewe binafsi? Hebu uimbe wewe, alafu mimi nitatia verse pia ninavyojua mimi. Na bahati nzuri sio muongo, na mimi verse ameniandikia yeye pia, si unanielewa?
Ndio.
Mimi nikaja nikapita tu mle ndani hivi akatengenezea na melody, kwa hiyo mimi nikawa napita tu. Kwa hiyo mimi changu mle ni sauti iliyosikika. Kwa hiyo unakuja kuona ni kitu kizuri, nikamwambia bana wewe imba sehemu kubwa, mimi nitakuja nipite ninavyojua. Baada ya hapo kitu kiende mjini, lakini credit uzipokee wewe, ila kwenye masuala ya promotion, kuiandaa, kufanyaje, tunafanyaje, mimi nitajaribu kupambana kwa kadri ya uwezo wangu Mungu alivyonibless, kwa sababu umeniamini na nikakupush sehemu fulani, hebu tufanye hiki kitu. Kwa hiyo nikamwomba ili tusifanye bla bla kumwonyesha niko serious, nikamwambia acha nimalizane na mambo ya show, ili nikirudi tudili na kitu kimoja tu ambacho itakuwa ni ngoma iondoke, Watanzania waipate. I'm sure ni ngoma itabasi, ni kubwa sana.
Ndaro,
Naam.
Fresh Weekend unatoa hiyo ahadi ujue.
Yes, na uhakika hiko kitu mimi na uhakika nacho. Ni ngoma, ile ngoma kwanza mimi huko Iringa kila mtu anamsikiliza. Hebu sikia hii ngoma. Wewe mjinga unachelewa nini wewe?
Bwana, sasa sisi tunaisubiri hiyo ngoma, inabidi tuje kuizindua hapa hapa kwenye kijiwe cha burudani Fresh Weekend.
Sanya, wewe ni mwanangu na unajua kabisa mimi sijawahi kudanganya kitu. Nikikwambia Jumamosi tupo hapo basi amini. Jumamosi tunaleta hilo dude hapo.
Baridi, na sisi tunalisubiri hilo dude.
Basi limeisha ndugu yangu. Shukrani.
Tajiri Ndaro.
Nakubali.
Baba.
Nakubali.
Basi inshallah.
Bwana, huyo hapo Ndaro umemsikia huyo hapo, au sio bwana? Goma jipya hilo hapo. Kwa hiyo tutegemee wiki ijayo goma linadondoka, au sio?
Kabisa kabisa.
Watu wengi walikuona uko chini ya Darasa na watu Darasa alikutambulisha na sisi tulimjua G Boy kupitia Darasa, au sio bwana? Na tukategemea pale milango inaenda kufunguka ya ngoma zaidi, lakini hatukuona hivyo kama inavyotegemewa. Vipi, imekuwaje?
Sasa kitu naweza kusema ni kwamba katika mtu inawezekana nimekutana naye kwenye maisha yangu, Darasa anaweza akawa yani kwenye hiyo top 2, sio top 3, tuweke top 2. Sasa kwenye hiyo top 2 ndio utajua ni wa kwanza au wa pili, lakini katika maisha yangu nimekutana na mtu yuko poa, mwenye upendo, yuko hapo top 2. My brother Darasa, yani ni mtu ambaye nimekutana naye, nilikuwa na muimagine kwamba ni mtu poa, lakini amekuja kunionyesha ni mtu poa zaidi.
Okay.
Kwa hiyo kwa Darasa mimi nilikuwa sio lebo, nilikuwa ni familia ya CMG ambaye nakaa naye 3 years, nakaa kwake, nafanya kila kitu kwake.
Okay.
Ni bro ambaye amenifundisha vitu vingi. Mimi kipindi naenda kwa Darasa nilikuwa siwezi kumwandikia hata msanii mmoja nyimbo, lakini kupitia yeye kujua kwamba kumbe ukitaka hiti itokee lazima kuwe kuna hivi vitu. Kwa hiyo maana ya Darasa imetokea kwamba nilienda shule, yani kama jina lake nilikuwa darasani.
Yaani ulikuwa darasani.
Kwa hiyo hata hivi vitu vyote vinatokea, yeye pia yuko na part yake ambayo ame play hapo, na ni mtu ambaye amenifundisha vitu kwa kiasi kikubwa sana. Amenielekeza vitu vingi. Kwa hivyo tulikuwa tuna mipango, lakini mipango ikiwa mikubwa ina take sana time. Kwa hiyo tumeamua tu kubadilisha mipango, lakini bado mimi ni familia ya CMG. Siku nikiwa lebo atakuja hapa atazungumza yeye, ndo ataweka kitu ana plan na nini, lakini for now nimezungumza naye, nimejaribu kumuomba kuchange plan nianze na vitu fulani, lakini Darasa ni my brother ambaye mmoja ya watu ninaowakubali na wapenda sana. Yeah.
Au sio? Nakubali. Mlisa tuchapie la JD. Mambo matano.
Yeah.
Bwana ndugu yangu huyu usimchukulie poa. Anaweza kaa yani sasa tukitoka sasa kwa Estukizi, producer mwenye hit kibao, mwandishi mwenye hit song kibao.
Sasa pia huyo Stukizi ukija kumuita hapa, mimi ndo mwandishi, ndo mtu mwandishi anayemkubali duniani namba moja. Nadhani hivyo. Siku mkipata time muulizeni kuhusu G-Boy.
Inabidi tumuulize kabisa.
Yeah.
Mambo matano hiyo hapo kutoka kwa Lady Jaydee. Hatari.
Noma.
So kitu kirahisi unajua Jide kukuamini afu kwambia mniandikie kwa miaka ambayo yupo kwenye game unajua?
Mwenyezi Mungu amenipa kitu ambacho ndo kama hichi tunachokiona, ni kitu, yani kitu kikiwa kipo ni kipo. Kwa akaniambia bwana njoo. Sasa kipindi naenda kwa Jide, najua kuna beat nimeitiwa ambayo sijui, sijatumiwa, natakiwa niende, sijui chochote.
Haujui chochote.
Kwa hiyo mimi nikajiandaa, nikawa naenda, lakini kipindi ko njiani, yani kitu yangu ndio hiyo, kipindi ko njiani nikaandika nyimbo. Tena hii nasema tu kwenye boda boda, yani niko kwenye boda kwa sababu nilikuwa nawahi. Kwa hiyo nikaandika nyimbo kwenye boda boda, nikaandika nyimbo nyingine tofauti na nilioitiwa, kwamba in case naweza kusema pia na kitu hichi kizuri, kwa sababu nilikuwa nimetumiwa beat na shout out kwa producer wangu anaitwa Meshen. Kuna watu nitakuletea hapa, kuna watu wabaya sana. Kuna mtu anaitwa Meshen, ni producer mkali sana. Pia ndo anafanya nyimbo nyingi za nani huyu Chris Brown wa Bongo anaitwa nani? Treza.
Tracer.
Treza ni anamfanyaga sana vitu Nation.
Okay.
Kwa hiyo nikawa na beat ya Nation kali, nikatengeneza kitu kwenye boda boda ili mradi nikifika pia niwe na kitu kingine kizuri cha ziada. Kwa kufika nikafanya ile nyimbo nilioitiwa, wakaipenda.
Yeah man.
Lakini nilivyowasikilizisha hiyo kwenye boda boda ilikuwa kali sana. Alikuwa Lady Jaydee, alikuwa na Rama D. Kwa hiyo hiyo nyimbo ilitoka, inaitwa nini? Kali sana, nyimbo ya Jide na Rama D. Kwa hiyo Jide akasema sasa hii nyimbo ni kali kuliko hata tumekuitia. Maana yake sasa mimi na project ya album na Rama D, wewe inatakiwa Yani kupitia siku hiyo hiyo Jide alinipenda, akaniamini, akanipokea vizuri kwa sababu pia nilimuonyesha kitu niko nayo ndani yangu. Kwa hiyo ukiacha tu hiyo, nimeitiwa nyimbo moja nikapewa kutengeneza album ya Lady Jaydee na Ramadi ambayo nafikiri yes, ilitoka.
Acha bwana.
Na Ramadi ni mtu ambaye unajua, yani ukisema Ramadi unajua, yani wewe hata ukiitwa ukamwandikia Ramadi.
Hatari.
Sasa hapo naomba niongezee kitu afu tarudi. Imagine Ramadi na Ben Pol waliwahi kuwa watu wanawashindanisha kwamba nani king of R&B.
King wa R&B, yeah.
Sasa Ben Pol pia mimi nimemwandikia album ya Flamingo karibia nyimbo 6 kwenye nyimbo 10.
Bwana we.
Kwa hiyo mimi nimeandikia making wote wa R&B Tanzania, watu ambao nimewachorea.
Umwachorea.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kuna muda nakaa naona haijalishi hapo king ni nani, mimi sitaki kwenda. Kwa hiyo yote ambao king pia mimi amependa kitu changu.
Amependa kazi yangu, yeah.
Amependa kitu changu. Kwa hiyo yani kuna muda nakaa nasema kabisa yani kuna siku hii kitu inaweza kuwa kubwa kuliko hata hapa nimefanya hii kitu. Kwa hivyo nikafanya kazi na Jide na uzuri, shout out kwa Jide. Jide ni mtu poa sana, ni mtu mzuri. Yani alinipokea na nitreat kama kijana wake na ananizungumzia vizuri kwa kila anayekutana naye, kwa sababu pia nimemfanyia kitu kizuri. Na mimi nina kazi nyingi za Jide ambazo hata zingine bado hazijatoka, zitakuja kuiti. Hivyo yani.
Mzigo ni mzito.
Hatari.
Bwana, umefanya vitu vingi sana mzee wangu.
Sana.
Bwana DJ Lisa, tuchapie goma la Ben Pol na Sarafina.
Yeah, pia ni favorite.
Here we go. Fresh Weekend.